Katika masuala ya kisiasa na uwezo wa kujieleza kwa uwazi kabisa na uhuru vimetuzalia vitu vya ajabu sana. Kwanza kuna watu wanasema kwamba hakuna siasa sasa, hapa kazi tu. Sasa kazi isiyokuwa na siasa, kazi gani hiyo ambayo haina policy? Wewe unatuambia viwanda, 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 policy zenyewe ziko wapi? Mimi nasema kwamba katika masuala mazito ambayo nimeona humu katika utafiti huu ni kwamba Chadema Twaweza rather haikutuambia Chadema wanasimamia nini. Je, reflection hiyo inaonekana kwa wananchi? CCM inasimamia nini? Je, kuna reflection katika mawazo ya wananchi? ACT Wazalendo wanasimamia nini? Je, ina reflection gani natoka kwa wananchi na kadhalika. Tumepewa masuala ya jumla jumla. Kwa mfano, kufinywa kwa nafasi ya kisiasa na kuzuiwa kwa maandamano na mikutano ya hadhara. Ningedhani kulikuwepo na swali hapa. Je, wananchi wanaelewa kwa nini mikutano hii imepigwa marufuku au maandamano haya? Waeleze na nani alipiga marufuku mikutano hii. Ni kwa vipi mikutano hii haifanyiki? Theluthi moja ya watu wako hawajaamua nini chema na nini kibaya. Hiyo ni depoliticization, they are disengaging. Na wakidisengage, hivi hamuoni kwamba ndio upenyo wa Al Qaeda na upenyo wa Shabab na watu wote wanataka kufanya fujo? Kwa sababu usiporuhusu siasa za wazi zitakuja siasa za kificho, na hizo ni hatari. Tuambizane ukweli, tufungue milango ya wanasiasa wafanye kazi ya siasa, watukosoe, tujenge hata ule uwezo wa kujibu criticism. Sasa hivi mimi naogopa Watanzania wanapokwenda nje kwenye mikutano ya kimataifa ambapo kuna negotiate for the rights of Tanzanians, mnakwenda kubishana na watu gani? Kwa uwezo gani mliojenga wa kubishana? Kama mmezoea kuzima midomo ya watu hapa hapa ndani, huko nje mnapokwenda kupambana wenzetu, mnapambana nao kwa uwezo upi ambao hamjaujenga kutoka nyumbani?